I was taken to the year 1981.
Yes.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
That's the year I was born.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo, kuolewa.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem. To be married.
Ni kweli, ni kweli, nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa, lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi, Radi mtaa mzima.
Eh? Eh?
Hapana.
Mungu akubariki. Wewe unayenitazama siku ya leo, nataka niongelee kitu kizuri na kwa ufupi tu kukumbusha. Niko hapa kukumbusha mambo mawili matatu. Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14. Naomba nifungue Biblia ya Kiswahili ili tuweze kuelewana. Mathayo 6:14. Nataka niongelee namna wewe unaweza ukaelewa toba kwa uhalisia wake, au niseme ukweli wa toba. Yaani toba maana yake nini? Toba ni nini? Biblia inasema kwa maana, mstari wa 14 wa Mathayo 6, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe, mstari wa 15, watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Inamaanisha kuna watu sasa hivi ninavyoongea, mnanitazama au mtakuja kunitazama huko mbeleni, ambao kuna watu hamjawasamehe. Biblia inasema usipomsamehe mtu kwa kosa la namna yoyote ambalo alikufanyia, it does not matter. Haijalishi ulifanyiwa kitu gani, haijalishi ulibakwa na ukiwa na umri gani, haijalishi mama yako aliuliwa mbele ya macho yako, usipomsamehe. Yaani uzuri wa hili andiko halijakwambia dhambi ya aina fulani, imekwambia tu usipowasamehe. Usipowasamehe watu makosa yao, watu makosa yao, watu wa aina gani? Aina zote. Makosa ya aina gani? Aina yote. If you do not forgive people where they have wronged you, Baba yako wa mbinguni naye hatokusamehe. Sijui kama unanielewa, sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Sasa watu wangapi hawasamehi? Yaani unajua unaweza ukasoma hivi kiwepesi, lakini unafahamu ni watu wangapi duniani ambao wameshindwa kusamehe, watu ambao wameshindwa kuachilia mume wako ambaye alikusaliti na dada yako, hujamsamehe yeye na dada yako pia. Boyfriend, girlfriend, mama, dada, mwalimu, bosi, mfanyakazi, mfanyakazi wako wa nyumbani, yule mdada au shamba boy au whatever, mlinzi alimpiga mtoto wako mpaka akamvunja mkono, alafu mpaka leo umemshikilia moyoni, akakuomba msamaha, akajaribu, ukakataa kata kata kumsamehe, ukasema nami nitalipiza kisasi. Mungu anakuambia kwamba ukifanya Namna hiyo, yani ukiishi maisha hayo ya kuto kusamehe, hakuna dhambi yako hata moja ambayo itasameheka pia. Ngoja nikufundishe kitu kidogo kabla sija kuombea wewe ambaye umeshindwa kumwachilia mtu. Ngoja nikufundishe kitu. Unabidi ufahamu ya kwamba toba sio kumwambia Mungu nisamee. Toba ni kuacha kufanya yale ambayo Mungu amesema usiyafanye. Toba mbele za Mungu sio maneno. Toba ni kitendo cha kuacha, kurejea. Kwa mfano, ulikuwa ni mwizi. Toba sio kumwambia mwizi Mungu nisamee nimeiba, alafu ndio maisha yako unaishi. Yaani kesho unaiba, unamwambia Mungu hapo hujatubu. Mbele za Mungu bado wewe ni mwenye dhambi. Yaani dhambi hiyo bado ipo. Naomba nirudie tena, kwa sababu Mungu hamsamehi mwanadamu kwa sababu amemwambia nisamehe. Mungu humsamehe mwanadamu kwa sababu ya dhamira ya ndani ya moyo wake. Mungu huwa anaangalia dhamira ya ndani, yaani moyoni, moyo haujaamua kugeuka, haujaamua kubadilika, haujaamua kuacha dhambi nyuma, haujaamua kumsamehe. Unaweza ukasema tu nimekusamehe, ila moyoni Mungu akikuangalia anaona hujamsamehe huyo mtu. Ndio ninachoongelea. Usipomsamehe, sio usipomwambia mtu nimekusamehe. Unaweza ukamwambia mtu nimekusamehe, ila hujamsamehe. Haya ni maneno tu. Ndio maana nakwambia toba halisi sio maneno, ni kugeuza moyo. Ndio maana hata wokovu ni nini? Wokovu sio maneno ya kumwambia mtu kwamba nimeokoka. Wokovu ni kuishi, kuenenda, kutembea katika namna ya Kristo. Sio maneno, sio maneno. Uhitaji kwenda kila sehemu kusema mimi nimeokoka. Watu watajua kwa matendo yako, watakuangalia, wataona unavyoenenda, wataona lifestyle yako. Kwa hiyo watu wengi mmeshindwa kuelewa kwamba toba ni nini. Toba sio kumwambia Mungu nisamehe. Naomba nirudie tena. Hiyo ni mwanzo wa toba, ila sio toba yenyewe. Toba halisi ni baada ya kumwambia Mungu nimekosa, nisamehe. Mungu sasa ndo anakuangalia kama kweli umeamua kuacha hiki ulichoniambia. Ngoja nikwambie, kila unavyotenda dhambi, tena dhambi aina hiyo, aina moja, yani unairudia hiyo dhambi, kila unavyoitenda hiyo dhambi, unafungua mlango wa mapepo ya namna hiyo. Kila unavyofungua, unavyoirudia dhambi, unafungua mwanya wa mapepo, yani mlango unaofungua taratibu. Siku moja utatenda hiyo dhambi, alafu mapepo na majini na mashetani yataingia kwenye maisha yako na hali yako itakuwa mbaya sana. Dhambi inampa adui nguvu, inampa adui nguvu maishani mwako. Dhambi ni kitu ambacho kinampa shetani nguvu juu ya maisha yako. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, ambaye unataka kumpendeza Mungu, unajiuliza, je, mimi wakati huu, siku ya leo, Mungu akirudi hapa, Yesu akirudi, naenda? Namna ya kwanza ya kujua kama unaenda uendi ni andiko hili linalosema, usipowasamehe watu waliokukosea, usiposamehe makosa yao, Mungu Baba yako wa mbinguni hatakusamehe makosa yako. So namna ya kwanza ya kuweza kuupendeza moyo wa Mungu ni kuwa na moyo wa kuachilia. Mtu mmoja anasema, prophet, kama huyo mtu jamani amenifanyia mimi kitu cha kikatili. Bwana, usijaribu kufanya kama wewe ndio uko special. Tunaongelea hadi Osama bin Laden, Saddam Hussein, kila binadamu aliyokufanyiaga ubaya, hata kama ameua nchi nzima, msamehe. Msamaha, unajua kuna watu wanapenda kuedit Biblia, eh? Usiedit maandiko. Maandiko yamenyooka, mbona yako? Samehe kila kosa la kila mtu, alafu uone kama Mungu hatakusamehe. So nakuombea Mungu akupe nguvu, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuachilia. Kuna mengi vidonda vya siku nyingi. Una vidonda vya tangia utotoni, Vinakutafuna. Kila ukimwaza yule mtu, moyo wako unatikisika hivi, unatamani kufa, pressure inakuja, hasira inakuja. Mungu akakutoe kwenye hiko kifungo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakupe faraja. Na kuna mtu ambaye unanisikiliza, kuna mtu hajakusamehe. Namwombea huyo mtu ambaye hajakusamehe wewe, unajua kabisa huyu ana shida na mimi. Kuna umemliza mtu. Hebu acha hiyo tabia ya kukwaza watu. Punguza. Biblia inasema ole anayekwaza na anayekwazika, wote wawili unamweka mtu kwenye shida na unajiweka wewe kwenye shida. So I pray for all of you in the name of Jesus. Mungu akakuondolee hiyo kitu. Usiwe mtu ambaye unatengeneza ubaya au unasema unaweka sumu. Be a peacemaker. Uwe mtu ambaye ukiwepo sehemu watu wanamfurahia Mungu, they see God. Na sio shida. Maana kila sehemu una shida. Mungu akurehemu kwa jina la Yesu. Shalom. The angel of the Lord
Malaika wa Bwana
gives me a spiritual name or a name,
ananipa jina la kiroho ama jina
the name of your star.
la nyota yako.
And the angel of the Lord said,
Na malaika wa Bwana amesema
your star is called Celine.
It's true.
nyota yako inaitwa Celine.
Bibi upande wa mamangu anaitwa Selina.
Anaitwa nani bibi?
Anaitwa Selina na mwezi wa 12 tulivyoenda likizo. Kuna vitu bibi alikuwa anaongea na mimi akaniambia ulivyozaliwa walitaka kukupa jina langu babako akakataa.
God says he's entering a covenant with you tonight.
Na Bwana anasema anaingia agano na wewe usiku wa leo.
Look at that. Let me pray for that little girl.
Ngoja nimwombee huyo binti mdogo.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Inua mikono juu.
Can you lift up your hands?
Okay. Yeah, she's threw away the mantle.
Ametupa na handkerchief yake.
Hear me? Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
You see,
Unaona?
I need to pray for you because
Nahitaji kuombea kwa sababu
your star is shining.
nyota yako inang'aa sana.
Okay?
Yes.
Sawa?
Your star is shining.
Nyota yako inang'aa.
Your star is shining.
Nyota yako inang'aa.
Your star is shining.
Nyota yako inang'aa.
And I'm seeing a grandmother.
Na ninamwona bibi.
Yes. It's true.
Wait.
Subiri.
Elabadosiate. Si chronomandele kuja ada. The angel of the Lord
Malaika wa Bwana
gives me a spiritual name or a name,
ananipa jina la kiroho ama jina
the name of your star.
la nyota yako.
And the angel of the Lord said,
Na malaika wa Bwana amesema
your star is called Celine.
It's true.
nyota yako inaitwa Celine.
Bibi upande wa mamangu anaitwa Selina.
My father, you did. Strange.
Oh yes.
The pioneer of strange prophecy.
Oh yes.
Anaitwa nani bibi?
Anaitwa Selina na mwezi wa 12 tulivyoenda likizo. Kuna vitu bibi alikuwa anaongea na mimi akaniambia ulivyozaliwa walitaka kukupa jina langu babako akakataa.
Jina gani?
Selina.
Holy Ghost. You are not Pentecostal.
You are not a photo. Take me away.
If this is not Jesus, then who?
Kama huyu sio Yesu ni nani?
Hey you, umekuja nani?
It's Jesus, Papa.
Who did you come?
Na mama.
Where is your mother?
Mamako yuko wapi?
Hey, you are the mother. This is your child.
Yes, Daddy.
Huyu ni mtoto wako?
Huyu ndio yule mtoto ambaye nilivyoanza hapa madhabahuni ulimuona. Uliuliza una watoto wangapi, nikakwambia wawili. Ukaniambia namuona mtoto wa tatu, nikakwambia ni wa mume wangu. Ukaniambia mtoto ni Mungu amekupa, katika ulimwengu wa roho ni mtoto wako na umtekea.
Ndio huyo.
Ndio huyu hapa daddy.
You know about Celine?
Hapana.
You don't know.
I
Wewe hujui?
Wewe mwenyewe humjui.
don't know. Celine.
You know Selina?
Yes.
Is what?
Then my grandmother, the mother of my mother.
What did I say? I'm seeing a grandmother.
Yes, Papa.
I see the angel. The angel is saying, the spiritual name of this little girl
Namuona malaika. Malaika anasema Jina la kiroho la huyu binti limeungamanika na mwanamke.
is connected to this woman. The angel spoke again.
Malaika kaongea tena.
And then he said, Celine.
Akasema Celine.
I'm like, Celine? Okay, let's mention it.
Nauliza Celine. Ngoja tulitaje.
Holy Ghost. Now,
Sasa
I need to pray.
nahitaji kuomba.
Now, you see, how old are you?
Una umri gani?
15.
Do you know me? Tunakaga, tunapiga story.
Have you ever sat and spoke?
No.
Kwa nini unalia?
Why you crying?
Hujategemea kusikia hivi, eh?
Yes.
Okay, let me shock you more.
Oh yes.
I need to pray.
Nahitaji kuomba
Because your father,
kwa sababu babako
you are the new wife, right? Uh-huh.
Yes, Daddy.
I see you now in my vision.
nakuona sasa kwenye maono yangu.
Exactly. The angel of the Lord said, the father got a new wife.
Malaika wa Bwana akasema atapata mke mpya.
The father got a new wife.
Baba alipata mke mpya.
I saw a spirit of death on your mother.
Nimeona roho ya mauti juu ya mamako.
Your mother, aliyokuzaa.
Mama yako, the one who gave birth to you.
Where is she?
Yuko wapi?
Tabora.
There is a spirit of death following your mother.
Kuna roho ya mauti inayofuatilia mamako.
And the Lord spoke to me and said,
Na Bwana akaongea na mimi akanambia, omba kwa ajili ya binti mdogo na kwa ajili ya familia yake,
pray for this little girl and for her family. Because what was rejected by the builders, Oh, yes.
maana kilichokataliwa na wajenzi
it is becoming the chief cornerstone.
Oh, yes, pembeni.
Yes. And the Lord spoke and said,
Na Bwana akaongea akasema,
I don't know how, I saw a rainbow.
sijui kivipi niliona upinde wa mvua, upinde wa mvua.
A rainbow, upinde wa mvua. I saw colors, rainbow.
Nimeona rangi, upinde wa mvua.
And I asked the angel of the Lord, what is this?
Nikamuuliza malaika wa Bwana kini nini?
And the angel of the Lord said, this is connected to you.
Na malaika wa Bwana akasema, hii imeunganika na wewe.
This is connected to you.
Imeunganika na wewe.
Rainbow, oh rainbow. I'm seeing colors.
Upinde wa mvua, naona rangi.
I'm seeing a rainbow on her.
Ninaona upinde juu yake.
And the Lord says, He's entering a covenant with you tonight.
Na Bwana anasema anaingia agano na wewe usiku wa leo.
Look at that. Yes. Yes. A new covenant of grace.
Agano jipya la neema.
The Lord is entering. I saw a rainbow.
Nimeona upinde wa mvua.
And the angel of the Lord says, speak to her now.
Na malaika wa Bwana akasema ongea naye sasa.
And tell her this. Tell her this.
Na mwambie hili
That that name that carries a destiny, I am restoring it upon her life.
kwamba hilo jina ambalo linabeba hatima yake ninalirejesha. Oh yes.
Young lady, I don't know what is your name, but your new name is Selina. Receive grace. And I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
Yes, yes, yes. That's the year I was born.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, radi.
Eh?
Radi mtaa mzima.
Eh?